Akiulizwa anasema ati mwito ako nao ni mkubwa kuliko mapasta Kenya, so hakuna pasta atamwombea Kenya. Mama ameumia, amekonjeka. Siku moja mama Diane akaenda akabeba yeye akaniletea. Wakati tuliombea huyo mama alitapika kanisani, akatapika hadi damu. Mwishowe alipona, na Roho wa Mungu akamwambia aache kwenda kwa waganga na kwa manabii, ataishi, kama sivyo atakufa. Yeye hakusikia, alienda. Alipoona amepona, anakula, amenona, akarudi kwa manabii. Baada ya miezi 2 nikaambiwa tena ako chini, ni mgonjwa amekuwa. Baadaye alipokaa tena nikaitiwa, nikaombea yeye tena, maana Mungu wetu hachoki. Yeye akashiriki, yeye mwenye msamaha, neema yake ni mpya kila siku. Yeye wasamea kizazi cha kwanza acha nne, alimsamea, tukamwombea mara ya pili, akapona na akapona, na ndio hapa akakuwa mkaidi kuliko mengine. Hati akaenda akatusi pasta. Kuna pasta alikuwa hapo chini, alikuwa anaitwa Pastor Margaret. Akaenda huyo mama akamtusi na akavunja kanisa, akaongea maneno mabaya. Pasta akamwambia, kama Mungu huyu naye mwabudu ako hai, utaona mahali utamalizia. Wakati niliambiwa hivyo, stili nikaita, akaja akuja mara ya tatu. Mara ya tatu aliona aibu na akaenda hivyo, nikasikia sijua anaenda 44, sijua anaenda wapi. Mwishowe alikwama, akashindwa, akapelekwa nyumbani, nikaambiwa amekufa. Kwa sababu gani? Neno linatimia. Wacha kuhangaisha imani, kaa tu kwa Yesu, kaa kwa madhabahu moja. Wakati unahangaika, ukiwa unaandika, andika hili na malizia. Wakati unahangaika kwa manabii, unafananishwa na yule ndege anayeenda mbali na kiota chake. Wakati unatembea tembea kwa waganga, kwa manabii, kwa madivaina, ukiuliza habari zako, wewe unafananishwa kama ndege alienda mbali na kiota chake. So mabaya yakipata huyo ndege kule, hana pa kukimbilia, hana pa kujificha, hana mahali atakaa, anaangamia kule, maana kiota chake kiko mbali. So wakati unaenda mbali kinyume na madhabahu yako, wewe ni kama huyo ndege ambaye ako mbali na kiota chake. So neema ya madhabahu haiwezi kusaidia kwa sababu umejichanganya. Jambo la pili, wakati unauliza habari zako kwa manabii, unafananishwa na kondoo iliyokataa kukaa chini ya mchungaji. Unafananishwa na kondoo iliyokataa kaa chini ya mchungaji. John chapter 10 verse 27. Huyu mfalme akafa. John chapter 10 verse 27. Tuanzie 26. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hamumo miongoni mwa kondoo wangu. Yaani Yesu anaongea na kondoo, anawaambia ninyi hamsadiki, maana mko miongoni mwa kondoo zangu. Au watu hawako miongoni mwa kondoo za Mungu ni wale watu wanatangatanga, hawana msimamo. Na by the way, ukitaka mwito wako, kipawa kilicho ndani mwako kikomae, kiwe kizuri, kizito, kimesimama, mambo mawili usiyafanye.
Number one, usitangetange kila madhabahu. Usitangetange kila madhabahu. Number two, usiekewekewe mkono na kila nabii. Usitangetange kila madhabahu na usiekewekewe mkono. Kuna yule nilikuwa naombea hapa, nabii mmoja alimwekea mkono akisema natoa magonjwa, kumbe ameweka, ametoa chake, destiny imetolewa na amemwacha bila chochote. Ilinibidi kufanya deliverance kubwa ndio huyo mtu akombolewe. Usikubali kuwekewa mikono. Kile kipawa uko nacho, kuna watu wanakitamani, hata huyo nabii anakitamani, atakuwekea mkono akitoe, ujikuta una. 27, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami na wachua wao wanifuata. Ati kondoo wa Mungu anasikia sauti ya Mungu, wanafuata Mungu, wanaomba, wanafunga, hawajisumbui. Shida ikiwa hawapigi simu kwao, shida ikiwa wanatafuta Mungu wa kweli. Mimi naonanga nyinyi mko na watu mnapigia simu, mimi sina watu wa kupigia simu. Wakwetu wapo, wako na pesa, wako na kila kitu, ni matajiri, lakini sina wa kupigia simu. Simu yangu shida yoyote ni piga. Simu yangu napiga piga. So wacha kwenda kuuliza nitapona, nitapata hii kazi, hii opportunity imefunguka, nitafaulu hapa mahali nitaenda. Wacha kuuliza kwa wanadamu, uliza kwa Mungu. Tuko pamoja? Uliza kwa nani? Uliza kwa nani? Maandiko tuliyosoma Sunday, Mambo ya Nyakati wa Pili 32:20. Isaya wakaona hawezi uliza na hawezi pigana mfalme wa Ashuru, wakaenda kuuliza kwa Mungu na Mungu akatuma malaika. Kazi ya malaika ni kutumwa atuhudumie. Waebrania 1:14, 13, 14. Kazi ya malaika ni kutumwa wakuhudumie. So wewe weka tumaini kwa Mungu ili kila wakati vita vyovyote, chochote kikija, Mungu atatuma malaika akuhudumie. Tuinue mikono, mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Kuna mambo mawili nimalizie nayo. Jambo la kwanza, amini Mungu wako kabisa. Amini Mungu wako, na ukae ukijua Mungu wako ni mwanzo na mwisho, sina mwingine. Yeye ndiye anaamua, yeye ndiye anapanga. Katika Matthew chapter 6 verse 27 ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, mengine tutazidishiwa. So weka imani kwa Mungu wako. Jambo la pili, amini mchungaji wako na madhabahu yako. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Amini mchungaji wako. Ni mbaya sana nikuombee na kukufunza, nafanya kila kitu, masaa unafanikiwa, unakimbia, unaenda mbali. Masaa ya shida ndio unaona hapo ni shida, ndio inaweza ishi. Lakini masaa uko na pesa, uko na mali, uko vizuri, unaongea mabaya kuhusu mchungaji wako. Hayo ndio unakuta watu wengi wanaishi na roho ya stagnation, kuzunguka mahali pamoja, maana hawaamini mchungaji, hawaamini madhabahu, hawaamini kanisa. Wako kwa haya madhabahu lakini wanayaongea mabaya, wako kwa hili kanisa wanayaongea mabaya, wako kanisani wananena mabaya. Hayo ndio yanafanya maisha ya wengi yawe na stagnation. So leo naomba mpendwa, tujitakase na chochote chetu tuulize kwa Mungu. Tuko pamoja?